Nilikuwa najaribu kuuliza hapa pembeni, unajua kuna protocol.
You know, there is protocol.
Wanajaribu kuuliza vitu vingine.
I'm trying to ask other things.
Si tunajua kuchapa injili tu,
We know how to preach the gospel.
kutoa pepo, chapa injili.
Rebuke the devil, preach the gospel.
Lakini ni vizuri kufuata utaratibu.
But it's good to follow the order.
Kwa sitaki kukurupuka sana.
So I don't want to rush.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama.
I thank God for the
Mnafanya kazi njema, karibuni sana.
security and safety. You are doing a great job.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Ninaona watu wengi tulioalika, mawaziri wote, Mungu awabariki sana, waheshimiwa wote.
See many people whom we invited, ministers. All of you, God bless you. All the honorable.
Hii tunajua ni heshima ambayo Mungu ametupa muwepo hapa.
This we know is an honor that God has given us to be here.
Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais,
But also, Honorable President,
viongozi wako wengi wamekuwa marafiki wa huduma hii,
most of your leaders are friends of this ministry, many of them.
wengi sana, na tumemwona Mungu akitenda mambo makuu.
And we've seen God doing great things.
Nimetakiwa kuachiliwa maombi ya baraka sasa
I am needed to release the prayers of blessing now
kabla sijatoka hapa madhabahuni,
before I leave the altar.
katika jina la Yesu.
In the name of...
Wangapi mnao furaha?
How many you're joyous?
Wangapi mnao furaha?
How many are delighted?
Wangapi mnao furaha?
How many are delighted?
Amani iwe nanyi, baraka ziwe nanyi, mukainuke na kuangaza katika jina.
May peace be with you. Blessings be with you. May you arise and shine. In the name.
Vile vile tunapoenda kuomba,
Also, as we go to pray,
kabla hatujaomba, nimekumbuka pia kulikuwa na wageni kutoka Arusha.
before we pray,
Niliambiwa wametoka Arusha, sijawaona, nilikuwa najaribu kuangaza.
we had guests from Arusha. Did not see them. I was trying to.
Waliongozana na mtumishi na mtu wa Mungu Mheshimiwa Paul Makonda.
They came with the man of God, Honorable Paul Makonda.
Wako wapi?
Where are they?
Oh, Mungu awabariki na Mheshimiwa Paul Makonda.
God bless Honorable Paul Makonda.
Mungu awabariki, Mungu akubariki.
God bless you.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa ajili yao.
Clap your hands to Jesus before claps for them.
Kumbe walikuwa wamebana pale. Mungu awabariki.
They're sitting right there. God bless you.
Watu wako wengi Mheshimiwa Rais ni rafiki zangu,
Most of your people, Honorable President, are my friends.
na kama mtumishi wa Mungu Chalamila pale amesema anataka kuwa shemasi,
As the servant of God, I want to be an usher.
huyu tumekuwa naye muda mrefu sana, na mara nyingi kabla hujamteua unakuta inatokea tuko pamoja naye, ninasikia ameinuliwa na anafanya kazi ya baraka.
We've been with him for a long time and many times. Before even you elected him, it happened while we were with him. I heard he was lifted and he's doing the work of blessing
Kila mikesha yetu na kila huduma zetu
in all of our overnight and services.
yupo karibu nasi.
He was with us.
Lakini pia Paul Makonda tumekuwa na, alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini kabla sijahamia hapa nikiwa Kilimanjaro,
With him close. He's Regional Commissioner of Arusha. But before I came here, I was in Kilimanjaro.
naye alikuwa karibu sana nasi, mpaka sasa ni rafiki yetu.
He was also very close to us. Until now, God bless you. I did not see him once.
Pigia Yesu makofi. Oh, yuko, nilikuwa sijakuona.
Clap your hands to Jesus.
Mungu akubariki.
I did not see you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema inawezekana.
Say it is possible.
Sema tena Kwa jina.
Say again. In the name.
Naomba wakati Mheshimiwa Rais amekaa, sisi tusimame sasa, niachilie baraka.
While Honorable President is sitting, all of us, let us stand for us to release blessing.
Maaskofu ametamka, lakini kama kiongozi wa maono haya
And the bishop have already said, as a leader of this vision
katika kituo hiki, acha tutamke baraka kutoka moyoni.
in this station, let us speak blessing from the heart.
Acha Mungu akamuinue tena na tena Mheshimiwa Rais akiwa amekaa tu pale.
Let God lift and lift her again. While she sits there, to us is a blessing, her being here.
Sisi ni baraka kwetu yeye kuwepo hapa, na kwa sababu Mungu ametupa neema, tunataka tuachilie baraka kila mahali atakapokuwa.
And because God has given us grace, we want to release blessing everywhere, wherever she will be.
Mungu akamuunganisha na watu sahihi, na Mungu amempa watu sahihi, tunajua ndio maana amefika hapa.
May God connect her to the right people. And God have given her the right people we know. That's why we have reached here.
Mungu akubariki Mheshimiwa Rais.
God bless you, Honorable President.
Mungu ambariki katibu wa rais.
And God bless Secretary and all your helpers.
Mungu abariki wasaidizi wako wote. Wamekuwa Baraka sana mpaka wewe kufika hapa.
They've been a blessing for you to come here.
Neema ya Mungu iwe juu yake.
May the grace of God be upon her.
Baraka za Mungu ziwe juu yake.
May the blessings of God be upon her.
Na mkono wa Mungu utakuwa pamoja nawe kila utakakokwenda.
And the hand of God will be with you wherever you go.
Kwenye kampeni zote, neema ya Mungu itakutia nguvu.
And all the campaigns, The grace of God will strengthen you.
Tunamuomba Mungu leo akakupe jeshi la malaika unapoenda kwenye kampeni zote
We pray to God today to give you the force of angels when you go to all evil words in the sky that are thrown against your life.
yanayorushwa kinyume cha maisha yako Tunatamka kinyume cha watu na maneno yaliyo kwa siri kinyume chako,
All the people which are in secret against you, which are fighting against you, which are written on the ground, which were spoken in the sky, which were spoken in the ocean.
yanayopambana kinyume chako, yaliyoandikwa ardhini, yaliyonenwa angani, yaliyonenwa baharini, tunayabatilisha katika jina la Yesu.
We change them today in the name of Jesus.
Tunatamka baraka za Mungu katika ardhi ya taifa hili zikakuongoze.
We declare blessings of God in the land of this nation to lead you.
Baraka za Mungu katika anga la taifa hili zikakuongoze.
The blessings of God in the sky of this nation to lead you.
Baraka za Mungu katika bahari na maji ya taifa hili zikakuongoze.
The blessings of God in the ocean and the waters of this nation to lead you.
Utalindwa unapotoka, utalindwa unapoingia, utalindwa unaporuka angani na ndege, utalindwa unaposafiri ardhini, utalindwa unaposafiri kwenye maji.
You'll be protected when you go out. You'll be protected when you go in. You'll be protected when you fly with the plane. You'll be protected when you travel on the ground. And you'll be protected when you travel on the water.
Itakuwa heri kila pande,
It will be a blessing in every side.
kwa sababu umekanyaga ardhi hii
Because you stepped on this ground to come for the launching here.
kwa ajili ya kuja kuzindua hapa. Neema ya Mungu tunaiachilia juu yako, na mkono wa Mungu ukakulinda.
We release the grace of God upon you. And the hand of God may it protect you.
Tunakutakia mema na baraka, mafanikio pande zote, katika jina la Yesu Kristo.
We declare good and blessing and prosperity in all sides. In the name of Jesus Christ,
Na iwe amani katika taifa hili, na iwe amani katika taifa hili, na iwe amani katika taifa hili.
may it be peace in this nation. May it be peace in this nation. May it be peace in this nation.
Na tunatamka malango ya baraka yamefunguka in the mighty name of Jesus Christ.
We declare the doors of blessing are open. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Wakati mmesimama, inua mikono kuelekea huku mbele.
While standing, lift up your hand, directing them forward.
Wakati Mheshimiwa Rais tunaendelea kumwombea baraka popote pale ulipo, kama ilivyoombwa, naomba maaskofu wasimame
While we keep on praying for the Honorable President, wherever you are, as it was prayed, Bishop, please stand
popote pale tulipo.
wherever you are.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Father, we thank you for Honorable President.
Asante kwa neema yako
Thank you for your grace
kama alivyokuja kwa unyenyekevu
as she came in humbleness at your altar.
kwenye madhabahu yako. Tunatamka baraka juu yake na kutamkia baraka unapotoka na kuingia, baraka unapoketi, unapoamka.
We declare blessings over her. I declare blessings to you as you go in and come out. Blessing as you sit, as you wake up.
Mungu akuongezee nguvu kadri ya siku zako zinavyoongezeka, na nguvu zako zitaongezeka, kiroho zitaongezeka, kiafya zitaongezeka, kiuongozi zitaongezeka.
May God increase you in strength. As your days increases, so shall be your strength. In spirit they will increase. In health they will increase. In leadership may they increase.
Hautapungua, utaongezeka.
You won't decrease. You will increase.
Hautagawanyika, utazidishwa.
You won't be divided. You'll be multiplied.
Tunafuta alama za toa, tunafuta alama za gawanya
We erase all the division. We erase all the subtraction upon you and upon the leadership you are given.
juu yako na juu ya uongozi uliopewa. Tunaweka alama ya kuongezeka, tunaweka alama ya kuzidishwa.
We put the sign of increase. We put the sign of multiplication.
Hakuna alama ya toa wala gawanya, bali alama ya kuzidishwa na kuongezeka iko juu yako.
There is no division, no multiplication, but multiplication and increase is upon you.
Utaongezeka sana kwa hekima, kwa uongozi, kwa mamlaka, kwa utisho, katika jina la Yesu Kristo.
You will increase a lot with wisdom, leadership, authority, and with fear in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen. Basi turudishe ratiba kwa viongozi.
Shangwe na makofi mengi sana. Arise! Waheshimiwa viongozi na wote tuliopo hapa, hapana shaka kiu yetu yote ni kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninayo heshima kubwa Ya kumkaribisha Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ili aje kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Arise. Usiogope. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wageni waalikwa wote, naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, kwanza kukushukuru sana kwa kupata fursa ya kushiriki tukio hili muhimu na la kihistoria kwa kanisa letu la Calvary Assemblies of God. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Naomba niungane na kakangu Mtume Boniface Mwamposa, maaskofu wote katika kushukuru kwa tenga muda kuweza kushiriki tukio hili la kihistoria.